BBC wameweka mahojiano ambayo wamefanya na AbbyChams, mwanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Huyu ni upcoming artist ambaye amekuja vizuri sana na tayari ana ngoma yake ambayo inafanya poa pia. Kama umesahau ama unakumbuka, alishakuja hapa SNS kufanya interview na kuna vitu vingi sana ambavyo alivizungumza kuhusu muziki wake na maisha kiujumla. Sasa kuna kitu ambacho amekiongea. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinawakuta watoto wa kike wengi sana ambao wanatafuta nafasi katika maeneo tofauti kwenye muziki, filamu na maeneo mengine pia. Sasa Abby hapa ameeleza kwamba miongoni mwa changamoto kubwa ambazo amekuwa akikutana nazo mwanzoni wakati anaanza muziki ni baadhi ya watu ambao walimtaka awe nao kimahusiano ili aweze kuwa maarufu. Kwa mfano, kuna hii kauli nainukuu, anasema waliniahidi umaarufu katika muziki wapo tungekuwa wapenzi. Na hapa chini BBC wameandika maelezo kwamba haikuwa rahisi kufika hapa nilipo sasa. Kutambulika kama nyota kumenigharimu marafiki, kuwa na nidhamu ya hali ya juu na kujinyima mengi ambayo mabinti wa rika langu wanayafanya kwa sasa. Changamoto kubwa kwake ni kutongozwa na watu waliotaka kumsaidia kimuziki na kisaikolojia kama watayarishaji wa muziki na waelekezi wa video ama directors. Msanii huyu anasema kwamba ni tabia iliyomkera sana hadi kulazimika kukataa mahusiano ya kibiashara na baadhi ya watu aliokuwa akifahamiana nao. Ni kitu cha kuudhi wakati hata sijatimiza hata miaka 18 ninatongozwa na wanaume ambao wengine ni kama au zaidi ya baba yangu kiumri. So haya ni maneno ambayo ameongea AbbyChams kupitia kipindi cha Waridi wa BBC. So hayo ni mambo ambayo Abby ameyazungumza, pengine ulikuwa huyafahamu katika harakati zake za kutaka kufahamika, kufanikiwa kwenye muziki, kwa sababu bado ni msanii mchanga. So anasema hata kabla hajatimiza miaka 18 alishaanza kutongozwa na baadhi ya watu ambao waliahidi kumsaidia kimuziki kama tu angewakubalia kuwa nao kwenye mahusiano. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo watu wengi wa kike, sio leo hii ukikaa na wasanii wa kike wa muziki watakwambia mambo kama hayo. Wasanii wa movies, makazini huko utapata changamoto kama hizo ambazo wengi wamekuwa wakikutana nazo, kuahidiwa vitu kama tu watakubali kutoa rushwa ya ngono, kwa sababu haya sio mapenzi. Mtu anapokusaidia kwa lengo tu la kukutaka kimapenzi, yani umpe mapenzi ndo akusaidie, ni kama tu rushwa ya ngono. So hapa anaeleza kwamba directors na watayarishaji wa muziki kwa maana ya producers na watu wengine wenye nafasi kubwa kwenye muziki walikuwa wakimtaka kimapenzi na kumwahidi umaarufu kama angeweza kukubaliana nao. So anasema ilifika time akayachukia mpaka mahusiano ya kibiashara, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao ilikuwa wafanya nao biashara, akaamua kustop kidogo kwa sababu ya kuhofia hiyo challenge ama changamoto ya kutongozwa. Anyway, umeshakutana na changamoto kama hii kazini kwako unakofanya, ama na wewe ni miongoni mwa wahanga wa changamoto kama hii, wewe mtoto wa kike, niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa kama hizi kila wakati.